Hapo. Soma yale maji tayari, mpe anywe. Mimi kitendo cha kunywa yale maji unaweza kusema kama babu ndo kaniroga, yale moyo kupepea hata ilipoondoka.
Ina maana kuna mpaka pressure ya kurogwa. Ambao wanaamini uchawi, kuna wale ambao hawaamini kabisa. Lakini leo tuna dada yetu ambaye yeye anasimulia mikasa ambayo inahusiana na uchawi na ushirikina, mpaka unashindwa kuelewa kwa nini inakuwa hivi, inawezekanaje mtu kweli ukafikia hatua unaamini uchawi. Karibu sana.
Mimi kwanza nijitambulishe, maana mtangazaji kasahau kunitambulisha.
Ndiyo.
Kwa ambao mnanijua, mnajua kabisa naitwa Marvin Tishi. Kwa msonijua basi ndo najitambulisha, naitwa Marvin Tishi. Wengi sana huwa wananiambia Marvin Tishi, hivi stori hizi za kusimulia za kutisha watu wanapataje utajiri wa masharti hivi, unakuwa na kitabu au inakuwaje? Mimi nachekaga sana.
Ndiyo.
Mimi nawaambiaga watu mimi ni mdogo, lakini najua mambo mengi sana kuliko hata mtu mwenye miaka 60.
Okay.
Watu wanachekaga.
Ndiyo.
Unajua kwa nini mimi najua mambo mengi?
Hasa haya ya kishirikina ndio yanatushangazaga, kwa sababu inaonekana wengine wanaona ni uongo, wengine wanakuambia hakuna uchawi, wengine wanasema upo, wengine wanasema mpaka na vitabu vya Mungu vimetaja. Kwa hivyo vitu huwa vinachanganya sana, labda inawezekana umepitia mikasa.
Yaani kwanza anasema uongo nahisi hajapitia shida.
Na unafikiri kwa nini watu huwa hawaamini kama kuna uchawi?
Hawaamini kutokana hilo jambo halijawakuta. Yaani sawa sawa nikwambie, huwezi ukaamini kwamba yani sisi Waswahili tuna kauli moja kwamba huwezi ukasema mvua kama haijakunyeshea. Sawa sawa.
Okay. Ndio.
Au tunaweza tukasema kama pilipili hujaitafuna huwezi ukajua inawashaje. Au pilipili ni tafune mimi we na kuwashaje, ngumu. Na anesimulia mvua ujue imemnyeshea.
Sasa.
Umenifahamu eh?
Ndio.
Mimi ninapomaanisha kwamba ujue sisi asilimia kubwa watu ambao tulokulia Uswahilini, asikwambie mtu wa Uswahilini wenzangu ambao wanaangalia wanajua kwamba namaanisha nini.
Ndio. Okay.
Umenielewa eh?
Ndio.
Uswahilini kuna mambo mengi sana.
Sasa.
Umeona? Uswahilini kuna vituko vingi, kuna ushirikina, kuna shiriki, kuna kila kitu unachojua wewe.
Ndio wanasema Uswahili wenyewe.
Umenifahamu eh? Ehe. Unapoambiwa kwamba Uswahilini, usiseme tu kwamba Uswahilini watu wanakula tembele dagaa. Yaani Uswahilini mambo yote ambayo wewe unayajua ya Uswahili, Uswahili ndio ambako yapo.
Okay.
Sijui umenifahamu?
Ndio.
Unapomiliki iPhone tu ukikosa kukatiwa dirisha ujue unalogwa mpaka unaiuza.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninaposema kwamba ninajua, yani ninajua kweli, sitanii na sina lengo la kutania.
Sasa.
Umenifahamu?
Sasa.
Mimi mwenyewe zamani nilikuwa siamini kama uchawi upo.
Okay.
Yaani utakuta ndugu yangu, kuna ndugu yangu mmoja yeye ndo alikuwa anapenda sana kuamini hayo mambo.
Ndio.
Ni dadangu kutoka yeye ndo nafuata mimi.
Sasa.
Mimi namwambiaje ndugu yangu, unapoamini hayo mambo ya kichawi hautafanikiwa kwenye maisha yako. Akasema mdogo wangu, we bado hujaijua dunia.
Ndio.
Umenifahamu?
Sasa.
Lakini mimi ninaijua, huwezi ukajua mdogo wangu. Mimi mtu wa kumiliki duka, nishaanza na ujenzi, watu wamenirudisha chini, sina hata moja. Leo natangatanga kiasi kwamba hata lile pagala langu natamani kuliuza. Leo mdogo wangu unasema uamini mambo ya kishirikina. Ina maana mimi Mungu simjui? Mimi Mungu namjua, lakini mdogo wangu bado hujakuwa.
Okay.
Uweze amini.
Ndio.
Watangazaji, ninavyoongea hivi, asikwambie mtu, hamna kitu kibaya kama mchawi au mambo ya ushirikina.
Okay.
Sijui umenielewa?
Ndio.
Mimi limenitokea na mpaka mimi mwenyewe halijamkuta mtu wala nini, mimi mwenyewe anayesimulia mvua imemnyeshea, mimi ndugu zangu imeninyeshea mpaka baridi mpaka nimetetemeka.
Wewe mwenyewe na yamewahi kukufikia? Okay.
Ndo nilipogundua kweli ushirikina upo au uchawi upo.
Okay.
Sijui umenielewa?
Ndio.
Mimi nakumbuka mwaka jana kama mwezi wa 10, kuna mambo unajua tena mambo ya pesa, umenifahamu?
Ndio. Ndio.
Kweli mimi kuna sehemu moja ya mzee wetu alifariki huko, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Ndio.
Kila nafsi itaonja mauti. Kweli babangu ule pale akatuachia kializi, kutuachia alizi, mradi ukapita. Katika mradi kupita, pesa ikatoka. Kipindi hicho nipo mzima afya, sisiki kichwa mimi, sisiki mgongo, wala sina UTI, mzima afya.
Ndio. Ndio. Okay.
Hela mama, unaambiwa ile message inaingia tu nge, kutokana na ile pesa ilikuwa nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo tukaingiziwa kwa njia ya benki ya akaunti.
Okay.
Ile pesa kitendo inaingia tu, hata benki kwenda ku draw bado.
Yeah. Yeah.
Mimi kesho yake Nimeamka, nimefanya kazi zangu, nimefua, nimekunywa chai, tumekaa tunapiga stori na wenzangu.
Ndiyo.
Ghafla ikaja hali ya kizunguzungu.
Okay.
Wenzangu nilokaa nao, yani naona vichwa chini, miguu juu, mbona mbele sioni.
Okay.
Inabidi mimi naanza kupapasa hivi.
Okay.
Hapa mbele po mamangu, naambia mama, mimi sioni, mama mimi kizunguzungu. Akasemaje, mwanangu vipi? Mama kizunguzungu. Kile kizunguzungu kitendo cha kutoka, mimi moyo unaenda mbio, yaani kama mtu anapeperusha hivi karatasi.
Okay.
Mimi hapo hapo ndugu zangu tena kuniandaa, unaambiwa kuchukua boda boda mpaka hospitali. Jamani, pengine pressure, jamani, pengine pressure, kikili kikili mpaka hospitali. Kufika mpaka hospitali, dokta ananiona mimi na majuju, jamani, kwanza mpimeni pressure. Wananipima pressure mimi ya kawaida 120.
Okay.
Mpimeni sijui kipimo cha figo, napimwa mimi, majibu safi. Mpimeni sijui cholesterol, napimwa mimi mpaka cholesterol, mafuta, maana huyo hapa kilo zake nyingi 106, mpimeni huyo hapo mafuta, napimwa mimi.
Mpaka cholesterol.
Mpimeni TB, mimi malazi yote ambayo unayajua nimepimwa mpaka kipimo kikubwa
Kipimo kikubwa Okay.
HIV. Mimi nimepimwa. Umeona?
Yeah.
Madaktari kwanza wamekaa wanaita ndugu zangu, wanaambia mbona mgonjwa wenu hana tatizo lolote?
Okay.
Ujue nafuu ya yani nafuu ya mgonjwa unapopata tatizo, unapoenda hospitali, unapogundulika haiza una malaria au una UTI, unakuwa na moyo unasema sasa napata hizi dawa mimi nakunywa napona. Lakini hamna kitu ambacho kinachokatisha tamaa kama unaumwa afu unaenda daktari anakwambia da, sisi tumepima tujaona chochote, labda mjaribu hospitali nyingine.
Okay.
Hapo unajua mimi tayari wakufa.
Okay.
Sio, umenielewa?
Ndio.
Kweli mimi majibu ya daktari alinikatisha tamaa. Narudishwa nyumbani, sina panado, sina chochote. Watatibia tatizo hawalioni.
Hapana.
Nikarudi ngoma bado ngumu. Nikasema nakatika hivi, yani nakatika hela hata benki haijatoka.
Yaani ni kama hela ugonjwa ulikuwa unasubiri hela.
Ilikuwa nasubiri hela.
Okay.
Mimi nikawaza nikasema I say hii kweli uchawi upo.
Na haya mambo yanatokea watu wengi kwamba kipindi huna hela unaishi vizuri, ukipata tu hela ina maana kuna ushirikina ndani yako unaingia.
Mimi kosa. Kosa. Tena mtu utakuta kama kakutegeshea kamera, anaangalia wewe maisha yako yanavyoenda. Huyu mjinga anamiliki nini sasa hivi? Anamiliki laki, anamiliki shilingi ngapi? Mimi mtu kama alitegesha kamera kwenye mwili wangu, anajua kabisa ni alitegesha kamera kwenye maisha yangu, anajua kabisa huyu hela inaingia. Bro, huwezi amini, mimi ndo nilifanya kutokana niliteseka siku ya kwanza, ya pili, hali mimi bado. Ndugu zangu wanahangaika kwa wataalamu huku na huku, mimi ngoma bado. Sasa ndugu zangu, mimi kuna sehemu moja tu ambayo ndo naiamini.
Ndio.
Mimi bro, nikikwambia waganga mjini siwaamini. Mimi popote wanaponisikia wanisamee tu.
Ndio.
Mimi ninaposema siwaamini, siwaamini kweli.
Okay.
Waganga ndugu zangu kwanza wamehangaika huko, wamekutana mganga, oh, mimi nataka 400,000. Oh, mimi sijui huyo ndugu yenu ana jini, mkifanya masiala huyo achukui muda. Sasa mganga, mimi ndo naumwa tayari, wewe ushaanza kunikatia tamaa na kufa, mimi napona.
Okay.
Wavohangaika, nikaona isiwe kesi. Mimi kuna mzee mmoja yuko Morogoro, namkubali sana, namkubali vibaya, kutokana sijaanza kumjua jana.
Okay.
Jamani watazamaji, mimi nikiwaambia maisha yangu, maisha nilopitia na misukosuko na mitihani nilokuwa nayo, nikisema niwasimulie tutakesha.
Okay.
Nikisema tu, yani nikiwaambia njia zangu mimi nilizokanyaga, nikisema niwasimulie tutakesha. Si umenielewa?
Maanake mambo ya kulogaloga haya yapo sana.
Mambo ya kulogwalogwa, mimi sijalogwa jana. Nikikwambia huyu mchawi kanizoea, yani kamaanisha.
Okay.
Si huyu umenielewa?
Ndio.
Basi mimi ndugu zangu wahangaika, kaambia wewe acha hangaike. Mimi nikatoa maamuzi, nikasema hii pesa mimi naivuta kwa njia ya simu, nikaivuta
Okay. Ya benki sasa. Hapo bado unaumwa.
ya benki. Mimi naumwa bro, sijui umenielewa.
Okay. Ndio.
Mimi hivi mapigo ya moyo yote hivi.
Okay.
Mimi nimeivuta ile hela. Kuivuta nikasema naombeni mnikodie bajaji hapa mpaka Chanika, mimi naenda kununua sehemu,
Hela itoke tu.
hela itoke. Mamangu ananiambiaje, kwa nini unafanya hivyo mwanangu? Je, ukija kuzidiwa tutakutibia vipi? Naambia mama, Hivi unaelewa dokta achongea kwamba mimi siumwi, yani sina tatizo, sijui umenielewa. Mimi nishajua nini kinachoendelea. Mimi hao ngifanya masiala wanangu, mimi nawacha maskini. Hii hela ikiisha mimi napona.
Okay.
Sasa wewe tulia, wao wanavyotaka na mimi nataka. Mimi nikikwambia uswahilini na nishapitia nchi zia, achana nazo, tulia bi mkubwa. Mimi nakodiwa bajaji, nafika naonyeshwa kiwanja cha kwanza, sijakipenda, kiwanja cha pili, kiwanja cha tatu, kiwanja cha nne. Sawa. Kufika nikamwambia namwombeni musika hichi nimekitaka, nimekipenda. Kufika mpaka pale, mimi kwanza yule ananiuzia eneo kwanza anashangaa. Dada una shida gani? Na yeye majuu juu. Dada umeenda hospitali? Nikamwambia kaka, achana nayo tufanye biashara. Mimi natia saini hati yangu kila kitu. Sijui umenielewa. Tumeenda na kakaangu. Nikamwambia kaka, sehemu anapouza tofali na mifuko ya simenti wapi? Dada kwanza katulie nyumbani. Nikamwambia nini? Mimi nataka kalo yangu itatoka itoke hapa au itoke kwenye bajaji. Mimi nataka nimalize kila kitu. Mimi nilitumia roho ngumu ambayo wewe hujawahi kuiona. Mimi nimeenda sehemu ya mifuko, tipa za mchanga, kokoto, matofali, promesheni nyumba ya kisasa. Sijui umenifahamu?
Ndiyo.
Kweli vitu vimeenda, fundi nileteni. Siku moja nilifanya maamuzi ya kibabe.
Okay.
Huyu mjinga sana anataka hela mimi ishie kwenye kuhangaika.
Kuumwa.
Sasa yeye ndo atachagua aniache niwe mzima au nife, muda huo hela sina na wanangu wana chochote kitu.
Okay.
Kweli mimi nilichofanya nikaweka kila kitu mazingira, nikaongea na fundi, tukapatana msingi mpaka inafikia linta. Cha, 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 nikampa nusu. Nusu nikampa kakaangu, shika hii pesa. Akimaliza kazi yake mpe. Mimi nimefika nyumbani nauguzwa. Mama ana kazi, nimefikia wapi? Sijui hicho kinahitajika. Kaka anaenda anasimamia hivi na hivi. Nikaona hao watanirudisha nyuma, watanizoea. Sijui umenielewa? Nikavuta simu yangu moja tu. Sawa, nikavuta simu hii moja. Shwa! Mpaka Morogoro. Halo mzee. Mimi shapigwa. Vipi mjukuu wangu? Mimi nishapigwa. Na watazamaji wanaweza kusema Marvin Tishi alikuwa anasema kwamba ushirikina uamini, huyo mzee kamuonaje? Mimi huyo mzee ninamjua.
Okay.
Kutokana nishapeleka zaidi ya watu wengi, kutokana yeye ndio mwisho wa matatizo. Ndio maana mimi mganga mjini haniongopei.
Sasa.
Yaani haniongopei. Kwanza maongezi yako tupu tu, mimi najua wewe hapo unataka hela.
Okay.
Sio umenifahamu? Maongezi yako tupu. Ndio maana mimi wa mjini hawanipigi.
Okay.
Watapiga wao. Sio umenifahamu? Nikavuta wa babu, mimi naumwa. Fanya haraka uje, mimi naumwa nishapigwa miti. Vipi? Kwanza mzee akacheka sana. Nikamwambiaje mimi hapa nakutumia nauli, naomba uje. Kweli mzee ana ajizi, kajiandaa, kesho yake kaingiza timu. Kuja mzee kakaa kaa hapo. Mfunikeni nguo huyo hapo kichwani. Soma dua, soma dua, soma dua. Leteni glasi ya maji hapo. Soma yale maji tayari. Mpe anywe. Mimi kitendo cha kunywa yale maji unaweza kusema kama babu ndo kaniroga.
Okay.
Yale moyo kupepea hata ilipoondoka.
Ina maana kuna mpaka pressure ya kurogwa. Na hiyo watu wanaona pressure ni matatizo ya kawaida.
Kwenye maisha, yani kwenye maisha ndio maana nakwambiaje? Yani mimi kuna muda nawaonea sana huruma ndugu zangu ambao wanateseka na visukari, wanateseka na malazi ambayo wakienda maskini hivi. Unaelewa kwamba kuna mtu mwingine anakwambia pressure ipo juu, kumbe pressure inatengenezwa. Unakula vile vidonge unaambia inatulia inavubuka. Yani sisi tunaumizwa. Siku fichi tunaumizwa, na wengine utakuta wanakufa hawapati msaada wowote, ndio mwisho wa siku wanakutana na waganga wa mtandaoni, wavaa mipete wale, sijui hivi na hivi, lelelele lete sijui hivi na hivi, mwisho wa siku mbaya sana. Ogopa sana mwenzio ambaye anayeteseka kwenye malazi, alafu namchukulia pesa yake asipone. Mchukulie pesa unayotaka, lakini mzingatie nini?
Apone.
Apone. Sio, umenielewa? Si kila mtu anakula kazini kwake.
Ndio.
Sawa. Mtaji hata milioni 2, mtu ana shida kutokana na roho hainunuliwi, lakini mtu nini? Apone.
Okay.
Ndugu zetu wa mtandaoni sasa hivi ndio washafanya ajira, maneno mengi, mwisho wa siku maskini Mungu anadibua miela, weza hawaponi.
Baada ya miezi mingapi wanazika wapendwa wao. Sijui umenielewa. Mimi ndugu yangu kitendo cha kufanyiwa dua kikili kikili, akasemaje hapo kidogo umepata nafuu, naomba twende nani kijijini ndo nikamalize kabisa kazi yangu. Nikamwambia mzee nanyanyuka. Kweli mimi unaambiwa mamangu hapo sasa nina amani. Nenda. Nikaondoka na dadangu tukaondoka mpaka huko kijijini, nikafanyiwa kazi mpaka unaniona mimi leo nini hivi mzima naongea na nyinyi.
Mzee.
Lakini jamani, kwenye maisha uchawi upo. Sijui umenielewa? Mimi kuna rafiki yangu fulani akaniambiaje, Marvin Tishi, wewe umepigwa tukio la maradhi. Mimi mwenzio nikimiliki hata milioni 1, kesho hata asubuhi sina. Zile pesa hata zinapoondoka nikichange tu.
Okay.
Nikakwambiaje wewe tayari washakuweka mikono yako chuma ulete.
Okay.
Bro, mtu unalogwa hivyo viganja vyako hivyo unavyoviona watu wanavichezeshea, wewe ukishika hela inapita.
Unakuwa unapitisha hela.
Unapitisha tu, inafika tu mikononi mwako inapita, unasema sasa mimi nakuaje?
Ukipiga mahesabu umetumia mwenyewe.
Kila ukipiga mahesabu hizi hela inakuaje? Mtu anakwambia kabisa, mzee wewe mkono wako unaishika huu wa kulia una tundu. Huu mkono wewe hapo unawafaidisha wezio. Unashangaa unaambulia madeni. Unapambana kupiga. Yaani kuna mwingine mtu utakuta anatumia nguvu kupambana lakini hatoboi. Na ndio maana kwenye maisha sasa hivi mtu asiamini mambo ya kishirikina, walai utasubiri sana kwenye kutoboa kwenye maisha. Kutokana ndio maana wakaekwa wachawi na wataalamu.
Okay.
Kutokana haya mambo nini yapo. Sio umenielewa?
Ndiyo.
Na ndio maana utakuta mwingine anamplesha mama haponi, mwingine mama ana sukari, sukari mama anatumia dawa. Kuna mkaka mmoja nisimtaje cheo chake, yupo huko serikalini ila nisimtaje.
Sawa sawa.
Umeona? Alikuwa ana kidonda kwenye mguu.
Okay.
Kile kidonda kashazunguka kote. Kile kidonda akamwambia nini ni kansa.
Okay.
Sio umenielewa?
Ndiyo.
Sasa akawa anapata maumivu makali. Baadhi ya hospitali wanasema sio, baadhi ya hospitali karibuni Muhimbili huko kazunguka kansa. Mimi kweli akanitafuta tukaenda. Kufika mzee akasema mbona hii michezo? Ijulikane kansa, wewe ukatwe mguu ukose kwenda kazini. Na ndio maana anakuambia je, wachawi wanatumia tekniki moja. Sawa eh?
Mm.
Yaani kwenye maisha wanakuambia adui wa kwanza ni maradhi.
Sawa sawa.
Ili wewe ukae ufilisike kabisa, wao wanakusababishia maradhi. Wewe utakapoumwa ndo shughuli imeisha.
Sawa sawa.
Watu hawatumii nguvu, sijui watume jini makata likukate ufe. Watu wanapeleka chombo tu. Wewe unateseka na maradhi. Haya poni unahangaika hospitali, unahangaika tiba za asili, sijui tiba mbadala wanaziita, unahangaika kwa waganga zetu mama wa mtandaoni au wachapuchapu kuchukua hela. Mwisho wa siku wewe unavotoa hela ndo maisha yako nini yanavyozidi kuharibika. Au mwingine utakuta baba ana kazi nzuri anapiga uchumi watoto. Watoto kila siku wanaumwa.
Okay.
Akitoka huyu anaingia huyu, akitoka huyu anaingia huyu. Pale hela inapoondoka. Au mwingine pengine kapata zali lake katika kazi zake kapata. Kuna rafiki yangu mimi alipataga milioni 5. Akwambia mimi milioni 5 nafungua saluni nifanye maisha yangu. Oma kapigwa yeye. Oma imetoka mama inakuja kwa mume wake. Inakuja kwa mume wake kwa watoto, eti nyumba nzima. Ile hela mwisho wa siku vu, baba yupo nyumbani anauguzwa na mama. Watoto wanaumwa, kodi inataka. Ile hela imeishia kama nani, malengo hakutimia. Kwa hiyo mambo ya Kiswahili yapo. Yule baba sasa, narudi nyuma, lile donda. Kufika kwa yule mzee akasemaje, kansa gani? Mzee tu alichofanya tu alipofika, una baba watu alikuwa halali analia kidonda ambacho mwenyewe anakuambia kina miaka. Kumbe lengo lao mama aende, mama akatwe mguu ngwe. Na mwezie kazi yake ndo inatumia miguu.
Kazi ishe.
Kuna nini?
Okay.
Mzee akasema mguu hautakatwa, nimeandikiwa mimi, nirudi sijui Lugalo sijui Muhimbili wakanikata. Akasema hautakatwa. Niamini mimi nataka ukae hapa wiki. Mzee achofanya, chukua dawa na paka. Chukua dawa na paka. Chukua dawa na paka. Yule baba akapona na mbuti za kigwanda anavaa na yupo kazini kwake. Je, mtu kama huyo hapo ndo hajajua, hajakutana na yule mzee bado hajakatwa mguu?
Unakatwa.
Sikashakatwa. Angekatwa maisha yake angeenda wapi?
Okay.
Angekaa tena nyumbani. Familia yake ingeishi vipi? Kwa hiyo kuna mazingira mengine na utakuta asilimia kubwa anatumizaga sisi ni ndugu zetu.
Na asilimia kubwa wewe anayekuumiza ni mtu wako wa karibu, mtu asiyekujua. Mimi siku zote nasema hawezi kukuumiza wewe. Unapiga mafanikio yako, unapiga hatua, unafanya hichi, mwingine hapendi. Anapochukua kinyayo chako tukaenda kukufunga wewe, riziki zako zinasheki tu, zinayumba. Akichukua kinyayo chako mama kaenda kukutia nuksi. Utashangaa dada wengine, jamani, mimi jamani, nina mwaka sipati bwana wa maana. Wazee wananunuliwa magari wanapostiwa, sijui umenielewa. Mwingine kila anachokamata akikamatiki. Kwa hiyo jamani, unaposema wewe kwamba ushirikina au mwingine utasema wengi sana wanakwambia Marvin Tishi jamani, hivi na hivi. Jamani, mimi niloyapitia nyinyi hamjayapitia hata robo.
Okay.
Na ninavyosema kwamba ninawajua waganga, kuna kipindi nilisema nawajua waganga karibuni 110, watu wakacheka, Marvin Tishi hivi na hivi. Kwa hiyo mimi ninavyosema nawajua waganga simaanishi kwamba 110 hao au 50 kwamba wote wazuri, lakini katika wote mmoja ndio Konki Master ambaye hata ukimpelekea jambo lako hajawahi kufeli. Sio kwenye malazi, sio kwenye mambo ya kutafuta riziki, biashara.